Block 89.
Mara kwanza alikuwepo Zari pamoja na Diamond, alafu baadaye kaja kuonekana Hamisa naye kaja kaingia pale katikati. Kuna bidada mwingine tena anaitwa Tahiya. Naye kaonekana tena Hamisa naye amekuja tena ameingia katikati akamchukua mshikaji wake, you understand? Na story ikafikia kabisa kwamba Tahiya naye alishakuja mpaka Zanzibar kwenye hoteli ambayo wenyewe mliokuwepo. Kwa hiyo sasa watu wanajiuliza kwamba alivyokuja Zanzibar yule bidada alikuja kufanya nini?
Na tena alikuja asubuhi na boti ya saa 1.
Na mshikaji anaitwa nani? Alex sijui.
Mshikaji, ngoja nisitaje jina, ngoja kwanza ajibu.
The whole story about Tahiya and the guy, what can I say?
Yeah.
I met that guy kupitia kuna kazi fulani hivi ambayo aliniita mimi na ofisi yake tufanye.
Oh, yeah.
So tulikutana kwenye kazi and then mimi sio polisi, you understand? Mimi sio polisi, sio FBI, sio mpelelezi.
Yeah.
Kwa hiyo ninavyokutana naye mara ya kwanza siwezi kufikiria kwamba wewe una girlfriend, una vitu vingine, you understand?
Kuna mtu.
Yeah.
Lakini pia watu wanapenda kutumia kwamba kwa sababu mtu labda kuna kitu kilitokea nyuma ya maisha yako zamani, basi watumie hiyo fimbo ya kukuchapia kwa miaka inayofuata, you understand?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu yeah, so I dated the guy for like miezi kadhaa, nadhani miezi kadhaa, and hakuna hata siku moja ambayo ilionyesha kama ana mwanamke, you understand?
Yeah.
Kwa sababu when you date a person it's very easy to spot kwamba ana mahusiano na mtu mwingine.
Yeah.
So hapana, sikuwahi kuona na pia siwezi kuota na pia siwezi, kwa sababu unakaa naye, unatoka naye out, unafanya vitu vingi. So niko Zanzibar tena, nilikuwa naenda Zanzibar mwenyewe actually. Nilikuwa naenda Zanzibar kwa sababu nilikuwa nimefanya kazi nyingi sana. Kwa hiyo nilitaka kurelax na kupumzisha akili. Kwa hiyo mimi napenda kusafiri, naweza nikafika nikaishi hata hotelini tu, nisitoke hata nje, nikafika hotelini, nikakaa hotelini, nikalala, nikala, nikaswim.
Kalala.
Nisitoke hata katika ile nje ya hoteli mpaka siku ambayo naelekea airport kurudi nyumbani. So the guy was like, naomba nikusindikize. Nikamwambia mimi ni maarufu. Kama unataka kwenda sehemu yoyote na mimi, especially kama ndani ya Tanzania, kuna uwezekano ukaonekana ama picha ikapigwa ama vitu vingine
Yeah.
Paparazzi.
vikatokea.
Mambo yakawa mambo.
Kwa hiyo sidhani kama uko ready. Akasema no, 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 I'm ready. So I was like, oh, tena nilikuwa naenda Zanzibar na boti kwa sababu mimi napenda the whole process ya ocean na vitu vingine. Akasema no, no, no.
Yeah.
Umechoka, tupande ndege.
Aya.
So nilikuwa naenda hoteli nyingine, akasema no, no, cancel hiyo booking yako, I'll do reservation kwa another hotel.
Precision.
So it was good. The whole thing was romantic, of course. I was happy at the moment.
Nakubali, nakubali.
Yeah, so then
Then sasa.
I think the second day or the third day, I was heading for breakfast asubuhi.
Yeah.
Akatokea mtu akasema, tafadhali naomba mfanyakazi wa hoteli turudi kwa your room. I was like, why? So then baadaye nikaja kugundua kwamba yule msichana alikuwepo pale, sijui nia yake ilikuwa nini ama sijui nini.
Oh, yeah.
So then amefika pale kwa sababu apparently alikuwa na namba yangu, so akaanza kunitext, hi, mwambie huyo mwanaume atoke ama tukutane tuongee. So me, I had to ask the guy, kuna kitu gani? Mimi nimepitia kwenye drama nyingi sana katika maisha yangu, sidhani kama nahitaji drama nyingine, and Hamisa huyu ameshavuka, you understand, ameshatoka, and sio huyo tena.
More drama.
So then akasema, oh, huyu ni my ex, sijui tuliachana. Unajua stories zilikuwa nyingi sana, sijui tuliachana na vitu vingine, and tulivyoachana nao sijui kama kapata wivu sijui na nini, kaja kufumania na vitu vingine.
Eh.
I was like, oh, okay. So then yule msichana akawa kama anachukua picha kwa hiyo za ile, no, ya ile hotel, kwa sababu mimi hakuniona, mimi nilikuwa kwenye chumba yani.
Kama na rekodi ana Oh, yeah.
Yeah, alirekodi pale nje.
So then wakamforce management ya hoteli wa afute kwanza zile video zake. So then akatakiwa aondoke, so akawa hana nauli, you understand, like siwezi kuondoka kwa sababu sina nauli, and huyo kama mwanaume wangu inabidi anipe nauli.
Tatizo hilo.
So mi nikamwambia mwanaume, is either umpe huyu msichana pesa ama mtoke muongee, I don't know what, kwa sababu mi sijui mmetokea wapi, ama nimtumie mpesa.
Lakini hapo mnawashiana moto sio kiurahisi rahisi hivyo.
Like no, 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 mimi siwezi ngoja nikwambie kitu, mimi siwezi kugombania mwanaume, you understand?
Okay.
Sio mimi.
Ulishagombana zamani ama?
No, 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 hata sikuwahi kugombana. I was attacked. When you are attacked, kuna some points you have to defend yourself. Lakini mimi kama mimi siwezi kugombania mwanaume.
Okay. Sawa.
Sidhani kama na sababu yoyote katika hii dunia ya kugombania mwanaume. Sina. So then nikamwambia toka, either usolve your issue ama mchukue mwanamke wako na wewe chukua virago vyako, you go.
Because I came here to relax, now you're giving me, this is not relaxing, this is not what I wanted.
Headache.
So akatoka, akampatia nauli the girl, akaondoka. Sijui aliishia wapi. Mimi nilikuja tukaona kwenye mitandao, sijui aliishia wapi, but kipindi hicho chote sikuwahi kumuona tena wala kumsikia tena. And I dated the guy, ambapo kutokea mambo mengine sikuona kama mimi it was healthy for me to continue the relationship.
Yeah.
He's a good guy.
Sasa pale ulisema kwamba bidada alikutumia message akwambia, anakwambia kwamba mwambie mshikaji atoke nje,
No offense. Nilimblock, nilimblock,
Eh.
mshikaji atoke nje.
nilimblock.
Anapokupa hizo taarifa ni kwamba mlikuwa room moja mpaka anakwambia mwambie atoke nje au inakuwaje?
Yes.
I was staying with a guy. Yeah, in the same room. He was my boyfriend.
Mpenzi wake Jonijo atalala naye
Yeah.
Okay, yeah, nakubali.
chumba tofauti.
Lakini unajua, wait, hold up.
Jonijo vipi?
Hapo hapo kwenye hiyo point.
Tulia bana kwanza.
Okay, hapo hapo kwenye hiyo point, one thing that
Bella anacheka tu.
Ah, na enjoy.
Jamani, msikilizeni admin, eh?
Eh, admin.
yes, sasa kwenye hiyo hiyo point kitu ambacho hapo kinaendelea ni kwamba alichokuwa na claim nani Tahiya ni kwamba alishawahi kukuuliza before kama you had a relationship na yule kijana.
Yeah. Na mwana.
Hakuwahi.
Zile message maana alituma screenshots.
I don't know where the messages zilitoka wapi, mimi sijui, you understand?
Okay. Okay.
Mimi kwanza I don't think mimi alinitext alipofika pale kwamba anaomba tutoke tuongee, so nikamuuliza kwa sababu mimi sikujua kama yuko pale. I was like, tuongee kuhusu nini na unaongea uko wapi?
Yeah.
So akaniambia niko hapa hotelini, niko sijui nje, naomba tuongee tu, toka na mwanaume tuongee. Yani me I don't know what was, mimi sijui mambo yao, you understand? Either walidate ama hawakudate sijui, sikuwepo. Either wako sasa hivi ama hawako pia sijui, sikuwepo. Kwa hiyo sijui her aim ilikuwa ni nini. Unajua sometimes you can love a person, unaweza kumpenda mtu kwa kama chizi. Kwa hiyo huwezi kweli kumjudge mwanamke kwenye vitu ambavyo yeye anavifanya, kwa sababu huwezi kujua labda walikuwa na ahadi na kijana, you never know.
Yeah.
Kwa mimi ninachojua kwamba naweza tu nikaongea katika upande wangu na kujaribu kuhandle situation kama mimi, na always mimi sihangaikagi sana na mwanamke. Mimi nitadili na wewe kwa sababu mimi simjui mwanamke wako ama sijui mwanamke, sijui ex wako. Kwa hiyo nitakuuliza wewe, utaniambia, I will demand proof and I will choose kama it's either niendelee ama nisiendelee.
Yeah. Ila you guys before mlikuwa mna urafiki, wewe na Tahiya, au mlikuwa
Aya.
Hatukuwahi kuwa na urafiki.
hamfahamiani?
Nilikuwa namjua jua tu, I think.
Kijuujuu tu.
Kijuu juu tu, lakini no, it's true.
Hamisa bana, juu juu tunamjua.
Mimi naweza nikaingia hapa ofisini kwa labda kuna
Huku kujua jua.
Ila si anaweza
mtu akanisalimia hapo.
One time, one time.
Mimi naweza nikaja kama hivyo kwenye interview, kuna mtu akanisalimia hapo chini.
Mm.
Labda akaniona akanisalimia. Then nikaja kukutana naye siku nyingine, bado naingia supermarket, akasema mambo, nakumbuka kukutana na mimi Wasafi pale.
Yeah.
I was like, oh yeah.
Mm.
Maybe kuja kukutana naye tena labda club.
Mm.
Hi mambo. So that is not your friend, you understand? Huyo sio rafiki yako, ni mtu tu ambaye umemuona mara moja mara mbili, hamna ukaribu wowote.
Mkawa mna chat tu kidogo
Na hata sio
Tumekutana tu
basi.
kuchat.
mtaani.
Mm.
Yeah.
Sasa bana, swali langu,
Sawa. Time yetu.
Nelly kasema fresh.
subiri, sijamaliza swali langu.
Nelly kasema.
Sasa sikiliza. Mimi I have naibadilisha hii topic kidogo, lakini sio sana, kidogo tu. Hamisa hapa alivyoingia amesema kwamba you're single na hauko kwenye mahusiano.
Yeah.
Lakini kuna strong rumors ambazo zinaendelea chini ya carpet, and obviously I have to ask kwamba una mahusiano na Simon Msuva.
Ni nani?
Mcheza mpira.
Ni mchezaji mpira, anachezea timu ya taifa Tanzania na timu ya Morocco inaitwa something El Jadid.
Sorry, simjui.
Alikuwa akichezea Yanga. For real?
Simon Msuva.
Block 89.